Transformation, kwenda kwenye mabadiliko. Kama mnavyofahamu, lengo letu, dhamira ya uongozi ni kwenda kwenye mfumo mpya wa usimamizi wa timu. Tuachane na staili hii ya mwenyekiti, katibu mkuu. Tuko vizuri hasa baada ya kusaini mkataba ule na wale watu wa Lalliga na Sevilla. Kwa hiyo tunaenda vizuri, tuna imani ifikapo mwisho wa mwezi huu tutapata andiko la kwanza. Tutapata andiko la kwanza la mfumo tarajiwa wa namna kuendesha nini klabu yetu. Sasa baada ya lile andiko kuwa tayari, kitakachofuata baada ya pale ni kurekebisha katiba ya Yanga ya mwaka 2010 iendane na mfumo pendekezwa. Kwa hiyo kama kila kitu kitaenda sawa, naambia tu wana Yanga kwamba tunaendelea vizuri, mazungumzo kati ya sisi Sevilla pamoja na Lalliga. Mwisho wa mwezi huu tunategemea tupate andiko la kwanza, itafuatiwa baada ya pale tutapata masuala haya ya katiba irekebishwe. Tukisharekebisha vyote viwili vile, tukawa na maandiko yale mawili, tutaitisha hapa mkutano mkuu wa matawi kwa ajili ya kupitisha kwenye andiko la kwanza la katiba pendekezwa na andiko la kwanza la muundo pendekezwa. Baada ya pale tutawapa nafasi waende kwenye matawi yao wakajadili vyote viwili, katiba pendekezwa na muundo pendekezwa, kwa muda wa wiki 3. Kwa nini tunafanya vile? Hii ni timu ya wananchi, tungetaka wahusike, washiriki kwenye mchakato huu kwa uwazi na kwa ushirikishi. Nafikiri nimeeleweka. Ya, kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo ni muhimu. Hatuwezi kwenda haraka haraka, hatuwezi kuwaficha watu kitu. Kwa hiyo nalo hilo tunaendelea nalo vizuri. Jingine nataka niwaambie ni kuhusiana na rufaa yetu kwenda FIFA. Leo tutafanya submission ya rufaa kule kwenda CAS kuhusiana na swala lile la utata wa Morrison. Kwa hiyo hatukuwa tumenyamaza sababu tumeamua kuliacha, hapana. Tulikuwa na kwenda na taratibu za ufunguaji wa kesi kule. Leo tutakamilisha, tutafanya submission ya rufaa ile, tuone kule na wenzetu kule wataamuaje. Kwa hiyo nidhani taarifa hizo ni muhimu mkazielewa kwamba tunaanza, tuna wiki ya mwananchi, tuna mechi na timu ya Burundi, tuna shughuli mbalimbali wiki nzima hii huku bara na visiwani, na kule visiwani tarehe 28 tutashiriki, 27, na haya mengine ambayo yanahusiana na muundo na mabadiliko na swala la usajili limeenda vizuri. Wale wote ambao tulikuwa tumeshaongea nao na wale wawili ambao hawajafika, usajili ulishakwisha. Tulichokiomba tu wanachama na wenyewe waonyeshe kuwajibika kwa kuendelea kuchangia. Tukipata hizo nafasi mbili tu slot in. Kama hazitapatikana muda huu, kuna dirisha dogo ambayo sio jambo baya. Na mwisho kuambia wanayanga kwamba kesi ya FIFA ipo, leo tunafanya submission kule CAS. Sasa nimalizie kwa kumtambulisha mgeni hapa. Huyu anafahamika Mr. Senzo. Katika ile dhana ya kwenda kwenye muundo pendekezwa, kama mnakumbuka wakati wa uzinduzi wa mkataba wa Lalliga tulisema tutakuwa na timu ambayo washauri. Sasa tunawashauri kutoka Lalliga, tunawashauri kutoka Sevilla. Tukaona ni muhimu huyu bwana tumtumie kwa sababu ya track record yake. Ana rekodi nzuri kwenye masuala ya football management. Sasa fursa hii ikipatikana, tukasema tumuongeze na yeye aje naye kama consultant vile vile kama wale ambao kutoka wapi Lalliga na Sevilla. Kwa hiyo ameanza kushiriki kwenye vikao rasmi toka wiki iliyopita kwenye zile discussion zetu na Lalliga na Sevilla kuhusiana na transformation, anashiriki kamilifu, lakini mmoja wapo wale watu ambao watakuwa wanatushauri, na baada ya kukamilisha ile hayo maandiko mawili ataendelea kutushauri huko mbele tutakakokwenda namna gani. Okay, tumeamua tutakuwa na mfumo huu, lakini nani atatusimamia na kutushauri haya tunayozungumza yaende inavyotakiwa. Kwa Senzo tulimtambua uwezo wake, tumetambua rekodi yake, tumeingia naye mkataba aje atusaidie. Ni sawa tuna wale wa Sevilla na wale wa nani wa Lalliga. Kwa hiyo atakuwa muda mwingi hapa klabuni, atakuwa muda mwingi kule kwa GSM ambako tunafanya vikao vile na Sevilla na Lalliga. Kwa hiyo tulidhani atambulishwe rasmi baada ya kulikuwa tumemsikia tu, ili mjue kwamba ni fulani. Kama kutakuwa na jambo lolote sasa baada ya hapa, ni sahihi ninyi kuweza kumhoji nani straight Senzo kuhusiana na haya ambayo yanakwenda kwenye club transformation na vitu vingine. Baada ya kusema haya, nitamwachia nafasi na yeye kidogo azungumze nini amekusudia kutusaidia na kutushauri kwenye harakati hizi za kujiondoa kutoka mfumo huu kwenda kwenye mfumo tofauti na uzoefu wake atatusaidiaje. So you can now come in Assist, discuss, you'll be part of the team to support us, the technicalities as we are going to the transformation agenda. You are part of the Lalliga Sevilla team, so you'll be our advisor, just as like we are doing with Sevilla. And already we started participating in the discussion. So now you are welcome.
Asante sana, ma'am.
Okay, karibu.
Am I supposed to say something?
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Asante sana, Chairman. I'm very grateful for the opportunity. Coming to such a big and historic club like Young Africans, it's not an easy task. Someone can think that you can just walk in there and make things happen. It's not easy. This is one of the oldest clubs in East Africa. It has a rich history, and as such, it's in its own process of transformation. So really my agenda, more than anything, is to ensure that we transform the club and we professionalize it, put the systems in place, and make sure that we're able to compete amongst the best. Also, my role is to, as the chairman has said, to provide all the necessary support, all the necessary advice, and to be a link between the existing contract with Lalliga and Sevilla, and also the GSM as the sponsor of the program, and to assist to ensure that we bring this transformation to the people, and it is as transparent as possible, it is inclusive, it involves people, and it allows for people to comment and to ensure that we take this great club to higher levels. So I'm very excited. I've already started working with the chairman and his exco for about a couple of weeks now. So today is officially to allow me to walk through the corridors of Jangwani, to allow me to interact so that I can feel part of the family. So I'm very grateful, Chairman. I pledge my 100% commitment to the project, and I look forward to great results. Asante.
Mshauri. Mshauri.
Consultant.
Consultant, mshauri. Yeah.
Yo, mwanamichezo mwenzangu, mambo vipi? Mimi naitwa Musa Kawambwa, mzee wa kibubu cha michezo aka Key Player. Najua kwa wanamichezo wengi sana mnajiuliza wapi mtapata vitu quality kwa bei ambayo ni nafuu kabisa. Wengi tumeshazoea kuuziwa midosho huko mtaani. Shutikali Wear ndio duka pekee katika ardhi hii ya Dar es Salaam inayokuuzia vitu vya maana. Tunapatikana Sinza Palestina, karibu na msikiti wa Nur, na kama unatokea Mwenge basi iko upande wa kulia, lakini kwa wewe mwanamichezo mwenzangu ambaye unatokea Shekilango unaelekea Mwenge iko upande wa kushoto. Karibu sana Shutikali Wear, the home of athlete.